Mambo ya bursary ya county tumekuwa tunapeana fedha kusaidia watoto wetu, na sisi wakati tuliingia kwa serikali tulisema kwamba watoto wetu ambao wamepita mtihani, wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi, tunawalipia karo kuanzia form 1 mpaka form 4. Lakini tumekuwa tunapeleka check kwa shule, kama ni secondary school iko hapa, tunaandika wanafunzi wote ambao wanasomea hapo, alafu tunaandika check. Mara nyingi inafika mahali mtoto amelipiwa kwa shule, lakini mzazi hana habari. Mambo inafanyia kwa hata bursar anaweza kula hiyo pesa na mtu asijue. Ama ukora hapa katikati, ile list yetu watu wabadilishe waweke majina mengine, si ndio? Sasa tumesema wakati huu tunaita wazazi wanakuja, tunawapatia nini? Check. Kama mtoto yako anaitwa jina fulani, tunaandika kwa check jina ya shule, ile pesa ambayo tumekupatia, alafu nyuma ya check tunaandika jina ya mtoto wako. Tumeelewana mama? Na wazee tumeelewana? Wewe unabeba check unapeleka kwa shule mwenyewe, unaenda kulipa fees, unalipa karo, alafu unapatiwa nini? Receipt. Utakuwa na ukora hapo kweli?